Baraza la madiwani wilayani Ludewa mkoani Njombe limeazimia kumwandikia barua waziri wa madini ili aweze kufika katika kikao cha baraza hilo na kutolea maelezo juu ya maeneo ya mradi wa makaa ya mawe yaliyopo Liganga na Mchuchuma yanayoshikiliwa na Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC pasipo kuendelezwa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Hatua hiyo imefikiwa baada ya baraza hilo kuandikia barua NDC kwa zaidi ya mara tatu ya kuomba afike katika baraza hilo kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya kutoendeleza maeneo hayo na ikiwezekana kuwaomba waachie baadhi ya maeneo ili wawekezaji waweze kuwekeza, lakini mara zote NDC hawakuweza kufika katika baraza hilo pasipo taarifa yoyote.
Hili ni baraza la tatu, ni baraza la tatu. Tunawaalika wenzetu wa NDC wafike basi tujadiliane, wasikie kilio cha madiwani wa Ludewa. Kilio cha madiwani wa Ludewa ni kuhusu maendeleo ya Wanaludewa pengine na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo hoja yetu kubwa ipo kwenye maendeleo na wala sio kwenye kitu kingine. Sisi Wanaludewa tunatamani sana ile miradi ya makaa ya mawe na Liganga iendelee, ianze. Lakini imeanza hii miradi ya makaa ya mawe, wamekuja wawekezaji, wameenda kwenye yale maeneo. NDC wamechukua maeneo yale yote ambayo ni hot cake. Wale wawekezaji wameenda kwenye maeneo ambayo yani wanachimba kiasi kwamba ukienda kama unaonea huruma, yani wanakata sasa tamaa. Sisi tulikuwa tunaomba NDC wafike ili tujadiliane. Kwanza kabisa hoja yetu ya msingi, hao wawekezaji waliokuja ili wasikate tamaa, NDC wangewafikiria wawatazame kwa upekee. Kuna maeneo wameshika kule yamekaa, wawape basi hao wawekezaji. Lakini sisi halmashauri na sisi tunataka angalau tupate angalau eneo kidogo kama halmashauri. Sisi kama halmashauri tungekuwa na eneo la kitabu chetu, tungekuwa tunawaambia wale wawekezaji, hebu tuone, sisi halmashauri tuna eneo hili hapa, hebu tukae tuone sisi halmashauri tutapata nini na nyinyi mtapata nini, na zile hela tunazozitaka sisi hatuendi nazo nyumbani na diwani, ni kwa ajili ya wananchi wa Ludewa na taifa kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wa chama wapo hapa, mimi naongea kwa uchungu mkubwa. Kama NDC watakuwa wananisikia, waone uchungu ambao tulionao Ludewa. Tupo nyuma, miaka mingi tumeachwa, lakini Ludewa ina kila kitu. Kwa nini wasigeuze jicho basi watuone na sisi? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nashindwa sasa kuona tunaweza kufanyaje ili NDC waje, ila labda tukuombe wewe tu. Sasa kilio chetu kipo kwako wewe, wafike ili tujadiliane baadhi ya vitu. Vipo watakapotuambia hili haiwezekani, vipo ambapo watatuambia hili tunashughulikia, vipo ambapo watasema hili linawezekana kwa mazingira haya na haya na haya.
Kutokana na kushindikana huko, moja kwa moja mkuu wa wilaya Ludewa Andrea Sele anaamua kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa NDC ili kujua sababu zinazopelekea kutoitikia wito huo, ambapo mkurugenzi huyo amedai kuwa swala hilo kwa sasa lipo katika majadiliano kwa ngazi za juu, hivyo wanasubiri maamuzi yatakayotolewa.
Hapa nimempigia mkurugenzi mkuu wa NDC, yeye anasema ardhi ile ya Mchuchuma na ya Liganga mimi nimekabidhiwa na serikali. Ili niweze kufanya jambo lolote ni lazima serikali iniambie nifanye. Tunapeleka taarifa hizi za malalamiko ya Ludewa, lakini serikali haijatujibu. Sasa huyu ukimleta hapa atakuwa na majibu? Maeneo hayo yako kwenye discussion na yako kwenye high level, kwenye hayako kwao, yako kwenye utawala wa nchi. Wao wanasubiri maelekezo kutoka kwenye utawala wa nchi. Sio, mnanielewa nikisema hivyo? Eh? Haya, naelewa. Kwa hiyo hata NDC wenyewe wanasema nini? Wao hawana nini? Hawana majibu. NDC wao wenyewe wanasema hawana majibu. Discussion kuhusu haya maeneo yako inaendelea kwenye high level katika taifa. Ukizungumzia high level, high level maana yake nini? Maana yake rais. Si mnanielewa? Ehe. Kwa hiyo wao wanasubiri maelekezo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anasema hata tungefika hapo majibu yetu yatakuwa haya. Sasa ndio maana nikasema mtu sahihi Kuja kuwajibu baraza la madiwani, sio NDC, ni waziri mwenye dhamana. Baraza la madiwani wilaya ya Ludewa imuombe kwa barua waziri wa madini, kwa sababu hiyo ndio serikali. NDC wala sio serikali. NDC wamepewa, yani kama wewe umepewa uilinde. Mkurugenzi mkuu wa NDC amepewa ile ardhi na serikali, kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Yeye ni kama wewe au mimi tu. Kwa hiyo hata angekuja hapa atasema nimechukua maoni. Mtu pekee ambaye anatakiwa kuja hapa kwenye baraza hili wala sio NDC, aje waziri wa madini. Sasa yeye ndio serikali. Waziri wa madini atuambie sisi halmashauri ya wilaya ya Ludewa na wananchi wake anatutakaje kuhusiana na madini na ardhi yote iliyochukuliwa kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu ingelikuwa imeendelezwa tungesema serikali inaendelea kupata, halmashauri inaendelea kupata, lakini uwekezaji haupo.
Kutokana na jibu hilo lililotolewa na mkurugenzi wa NDC, likapelekea baraza hilo la madiwani kufikia maamuzi haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza linamwomba Waziri wa Madini afike akutane na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa ili kusikia ombi letu la wana Ludewa, ili wananchi wa Ludewa waweze kuwa na imani na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia na sisi kama waheshimiwa madiwani tuweze kuwa na majibu ya kuweza kuwaeleza wananchi wetu nini kinachoendelea juu ya wawekezaji ambao wapo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ludewa.
Waheshimiwa, mnaunga mkono hoja? Basi mkurugenzi, tunaomba waziri aandikiwe barua ili kwenye vikao vijavyo pengine tuweze kukutana naye tubadilishane mawili matatu kuhusiana na Ludewa yetu.